Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribishe kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kwa mwendo wa takriban saa 1:30 awamu ya kwanza, na kuwa na mwanamichezo ama mmoja kati ya wanamichezo wachezaji walioika katika medani ya kimichezo hapa nchini. Zaidi ni soka na sisi ni soka kama inavyofahamika Azam TV, na leo hii kama tulivyoahidi tutakuwa naye kwa mara nyingine tena gwiji wa magwiji wa soka ya Tanzania, Sunday Ramadhani Manara. Huyu ndiye mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kuweka mguu wake katika soka ya kulipwa barani Ulaya. Na huyu ndiye mchezaji ambaye watu wanaamini alikuwa na ujuzi mwingi sana wa kuchezea mpira enzake, akicheza kama winga wa kulia na wakati mwingine kiungo mshambuliaji. Amecheza namba 8, amecheza zaidi, alikuwa ni winga wa kulia, hata kushoto alikuwa anacheza wakati fulani. Namba 8 amecheza pia, alikadhalika na namba 10 wakati ule katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans akicheza pamoja na marehemu Gibson Sembuli, mmoja kati ya pacha wake wa kihistoria kabisa. Sunday Ramadhani Manara huyu kama anavyofahamika ni baba yake na msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Mzee Sunday, karibu tena.
Furahi
Naam, pamekuwa nyumbani hapa maana umekuwa unakwenda unarudi na tuendelea kuitwa kwa sababu tunapoizungumzia historia ya soka ya Tanzania hatuwezi kukukwepa hata kidogo.
kweli.
Lakini vipi bwana, Yanga yako inaonekana kama bado haijakaa sawa sawa hivi?
Yanga tumepata misukosuko mwanzoni mwa mashindano. Kwanza hatukuwa tumejiandaa vizuri katika mashindano ya Afrika. Yamekuja kama yametustukiza kidogo, lakini vile vile timu ni mpya, ina wachezaji wengi wageni wageni. Tutarajia tufanye mazoezi ya kutosha ili kupata mawasiliano ndani ya wachezaji, jambo ambalo mpaka sasa inaonekana limekosekana sana. Lakini naamini baada ya muda tukiwa na uongozi ambao unaweza kuzungumza vizuri na mwalimu, Yanga ita pick up. Na nafikiri wachezaji ni wazuri sana. Nimeona mara nyingi sana wakicheza mpira nyuma, katikati, mbele kumekuwa na matatizo kidogo, lakini nafikiri hili ni jambo ambalo linaweza kusahihishwa kama busara itatumika.
Uliona mechi na Zesco hapa Dar es Salaam, mlikaribia kabisa kushinda, goli la dakika la mwisho.
Ndio.
Kuna namna yoyote unaweza kumlaumu mwalimu kwenye matokeo ya aina ile?
Hapana, mimi nafikiri kulaumu sio kujenga. Kujenga njia nzuri ni kukaa pamoja na mwalimu, kumsaidia, kumpa mawazo wakati mwinginewe. Na ni kweli timu yetu hafu ya kwanza tulitawala sana uwanja na nilitegemea tungepata magoli mengi. Kilichosikitisha mimi sio lile goli moja, kilichosikitisha mimi ni kwa nini maana kipindi cha pili tulirudi nyuma kujilinda. Hilo ndio nilisikitisha mimi. Ile goli inaweza kutokea wakati wote, lakini kama tungekuwa tumefungwa ile goli wakati sisi tungekuwa tunashambulia ningefarijika zaidi. Lakini kilichosikitisha mimi, hata kama tungekuwa tumefungwa, lakini kwa nini turudi nyuma kipindi cha pili? Ilibidi sisi lazima tuwe mbele wakati wote, na ile ingeleta imani hata kule tukienda Zesco kama tuna uwezo wa kuja mbele.
Sawa sawa. Na unavyoona baada ya kuwaona Zesco hapa kwenye mechi ya marudiano ni wiki ijayo tu tarehe 28, mtaweza kuwang'oa wale?
Mimi nafikiri mpira na mara kwa mara unakuwa utabiriki, lakini kama hafu ya kwanza tuliweza kutawala vizuri, hakuna sababu nyingine yote maana yake tushindwe kufanya vizuri. Ni ile swala la kurudi nyuma ndio limetusumbua.
Sawa sawa. Naam, kunako majaliwa Novemba 23 utatimiza miaka 67 tangu uzaliwe mwaka 1952. Insha Allah Mungu atakufikia salama na utakuwa na maisha marefu zaidi. Tuendelee kumuona na kumuona gwiji wetu.
Amina, amina, amina.
Nataka niseme kwamba sasa hivi tena sio Sunday Manara, ni mzee Sunday.
Ni kweli, ni kweli. Babu Sande, Babu Sande.
Zawadi ya Allah. Hili jina la Sunday lilitoka wapi? Maana uliadhimiwa kwa jina la Muhammad bin Ramadhan Manara.
Ni kweli kulikuwa na mpenzi sana wangu mimi nikiwa mdogo ambaye alimsaidia nasikia bi mkubwa wangu wakati kujifungua, kwa kuwa nimezaliwa siku ya Jumapili akamwanzisha Sunday. Sasa watashi nao wakaongeza kuita muda mwingi mpaka nikanikolea na mimi nipata fahamu, nikajikuta mimi najiita Sunday tu na mimi, lakini jina langu hasa sahihi ni Muhammad Ramadhani bin Manara.
Aha. Kweli Sunday ni alikuwa
Daktari au ndo ni daktari nafikiri alomsaidia bi mkubwa wangu kunizaa mie.
nani? Kujifungua. Aha. Akaambiwa kwa sababu kazaliwa Jumapili basi aitwe Sunday. Kigoma hiyo.
Kigoma ndio.
Aha. Sawa sawa. Na tukumbushe kidogo ile jina la kompyuta. Tunaendelea kuliita Sunday Manara kompyuta, kompyuta ya kwanza Tanzania. Lakini wewe ulipataje ile jina?
Kwa kweli hata sielewi nilipataje. Nisikizia tu Naitwa Computer. Nafikiri kulikuwa na mtangazaji mahiri akanibatiza hilo jina na watu wakalipokea, basi nikajisikia lakini sikutokana na mimi.
Mtangazaji gani huyo?
Sikumbuki nani. Sikumbuki nani.
Sawa sawa. Na huyu Ramadhani Manara, baba wa wanasoka wakubwa watatu hapa Tanzania, namzungumzia kaka yenu Kitwana, wewe pamoja na Kasim. Huyu ni nani? Hebu tufahamishe kuhusu yeye.
Ni babangu mzazi. Huyu ni babangu mzazi.
Ndio.
Alikuwa ni senior police officer katika polisi, akiwa ametembea miji mingi hapa Dar es Salaam katika majukumu yake ya kazi. Ni
Serikali ya mkoloni.
Serikali ya mkoloni. Alizaliwa nyuma sana katika labda 1915 kitu kama hivi. Kwa hiyo alipata bahati ya kuwa wengine katika Dar es Salaam, wengine Dodoma, wengine Kigoma katika majukumu yake ya kazi ya Criminal Investigation Department ya polisi.
Okay. Na yu hai huyu mzee?
Hapana, mzee amefariki muda mrefu, amefariki mwaka 1981.
81. Na aliacha watoto wangapi pamoja na wewe?
Sisi tulikuwa 7.
Jumla 7. Mama mmoja wote?
Hapana, baba mmoja.
Baba mmoja?
Ambaye kaka dada yetu wa kwanza marehemu Kijakazi, wa pili Kitwana Manara, wa tatu marehemu dadangu Hamida, wa nne mie, wa tano mdogo wangu Mgeni ambaye sasa hivi anaishi Marekani. Alafu chini ya Mgeni ndo anafuata Kasimu ambaye anaishi Ubelgiji, na mwingine wa saba ni marehemu Ashura Ramadhani Manara.
Aha. Sawa sawa. Na we mwenyewe una watoto wangapi jumla? Ukiondoa wale tunayemfahamu Haji.
Mimi nilikuwa na watoto 7, lakini mmoja marehemu. Nimebaki na watoto 6.
Pole sana. 6. Ukiondoa Haji, wengine wako wapi, wanafanya nini?
Kuna Hamida, yeye makazi yake sasa South Africa. Ndio mwanangu wa kwanza.
Hamida South Africa.
Wa pili Haji.
Haji.
Wa tatu Gile.
Gile.
Yeye ni anafanya kazi kwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Okay.
Ni lawyer. Alafu kulikuwa na marehemu. Alafu kuna Miski anafanya kazi NCCF.
Miski. NCCF.
Katika marketing nafikiri. Alafu kutoka hapo kuna wa pili toka mwisho jina lake Lailat.
Lailat.
Yeye ni daktari.
Okay.
Yuko Zanzibar katika hospitali ya Mnazi Mmoja pale.
Ndio.
Alafu wa mwisho ni Manara. Ambaye sasa hivi anaishi Ujerumani.
Manara. Ujerumani.
Anaishi Ujerumani.
Okay. Yule anayecheza mpira kuna kipindi Sasa hivi yuko Ujerumani.
Ndio huyo Manara.
Mpira kaacha tena.
Anacheza lakini yeye naona hajapenda sana mpira sana.
Aha. Aha, sawa sawa. Ipo story moja wakati sisi tunakuwa pale tulikuta Kariakoo, story ya Haji aliwahi kuchukua viatu vyako akatumbukiza kwenye pipa la maji, jioni kuna mechi ya Pani na Simba. Wala sababu babu yake alimtuma akafanya hivyo. Hii story kwanza ni kweli?
Haji bwana ana visa vingi bwana. Yeye alikuwa anapenda sana kuniudhi kwa mimi Yanga, yeye Simba.
Simba.
Na mimi nilimchukulia tu ni mwanangu na nilipenda sana kuwa socially kumaccept katika vitu vyake na mimi namfanyia visa.
Naye pia anakupenda sana Haji.
Ni kweli lazima nipende mimi babake. Anapenda kufanya visa vingi sana. Mpaka leo Haji anafanya visa sana. Wakati mwingine akizungumzia habari ya Simba, habari ya Yanga, sio anamkusudia Yanga, anakusudia kunichaula mimi, kuniudhi mimi.
Kukuudhi wewe. Nia yake hasa ni kukuudhi wewe.
Na mimi nikipata nafasi na mimi nambomoa vile.
Hebu tukutume historia ya kutumbukiza viatu kwenye pipa la maji. Ni kweli kwanza?
Ndio anafanya kweli.
Ilikuwaje hiyo siku?
Yeye haja nijua tu bwana kuna mechi muhimu. Bwana akaamua kunifanyia maudhi, akachukua vile viatu vile akakataa, akasema sio yeye, lakini mimi nimegundua ni yeye. Na mimi nilikuwa nimemwahidi ambaye leo nakuwafunga.
Sasa baadaye ulivichukua vina maji hivyo hivyo au ilikuwa?
Nilichukua afuka viatu havikosekani, kuna vingine ambavyo hajui viko wapi.
Na ukaenda kwa piga goli nani Simba siku hiyo.
Lazima.
Safi sana Haji. Sasa Sunday, wewe ni Mtanzania wa kwanza kucheza mpira Ulaya na ulicheza nchi kubwa tu kisoka, umecheza Uholanzi pale. Huo wakati ulikuwa ni wakati ambao chini wakati huo Fati kwa chini ya mzee wetu mzee Said El Maamry, ilikuwa ni vigumu kweli kweli kwenda nje.
Ni kweli.
Watu wengi walizuiwa, waliteremshwa kwenye ndege, walizuiwa kabisa kwenda nje. Wewe ulipataje hii nafasi kwanza na uliwezaje kwenda pamoja na mizengo ya wakati huo?
Historia fupi ya mimi kwenda kwangu Uholanzi haikuanzia Uholanzi, ilianzia Denmark.
Denmark ndio.
Mimi nilicheza mechi moja hapa Dar es Salaam na timu ya Norway ambaye coach wa hiyo timu ya Norway timu ilikuwa inaitwa Molde. Coach wao alikuwa ni Jack Johnson, ni Mdanish. Uwanja Taifa ilicheza Yanga Na Molde nikacheza vizuri sana.
Molde FK ya Norway.
Walikuwa ni wageni wa klabu ya Simba.
Ndio.
Nilicheza vizuri sana mechi ile kiasi cha kwamba yule bwana aka very much impressed. Akamshawishi wale wageni wake kama bwana, kama inawezekana wanifanye mpango mimi wanichukue. Wakanifuata kweli, nikakubali, lakini nilikuwa nafanya kama zihaka tu. Siku ya tatu yake nikaambiwa bwana, tiketi ya kwenda ndege imefika kwa Kilimanjaro Hotel, nenda na pasipoti kwa safari ya kwenda Denmark, Jack Johnson Institute. Kweli nikafanya hivyo na kweli nikaondoka, nikafika Copenhagen na tukaenda katika chuo chake yule bwana kilikuwa Odense, Denmark. Yule bwana akanichukua mimi kwa trials. Kwanza akanipeleka Sevilla hii ya Spain.
Sevilla.
Nikafanya mazoezi, sikufanya vizuri sana. Alafu nikarudi, wakati huo nilikuwa bado muoga. Zama hizo tofauti kati ya mzungu na Mwafrika ilikuwa ni kubwa sana.
Sana.
Nilikuwa siwezi kukaa na wazungu watano sita hivi, nilikuwa sijiamini. Yule bwana akagundua tatizo langu, akanichukua akanipeleka Metz, Sochaux Ufaransa. Bwana, nikafanya vizuri, lakini msimu ulikuwa Umeisha, kwa hiyo sikusajiliwa pale.
umeisha.
Tukakubaliana kama utakapoanza msimu nitakwenda Sochaux. Ile manager Denmark akaghairi, akasema bwana hapana, bora uende Waregem Belgium, kuna club moja Belgium kule Waregem. Kwenda kule, baada ya gharama zote, ile mzungu akasema hapana bwana, lazima huyu bwana alipe pesa nyingi sana, gharama tushaingia nyingi sana, shampeleka Afrika, shakwenda wapi. Akakataa makubaliano pamba Waregem alikuwa akimtaka. Ndio akasema amepata klabu nyingine Holland, FC Utrecht, ambao wakati huo ndio ilikuwa inawaka sana FC Utrecht. Nilipofika Utrecht, baada ya mazoezi na kukubaliana kila kitu, nikapigiwa simu Tanzania, babangu mzazi amefariki. Kwa hiyo nikaona sina lazima na wajibu wa kumfuata mzee.
Ndio.
Kwa nilivyorudi huku niliomba ruhusa, lakini hatukuwa tumeelewana vizuri sana, maana yake walitaka nibakie, na mimi nikasema hapana, huyu ni babangu mzazi, lazima nihudhurie kuzika. Kikawaida wao walinitarajia mimi nibakie pale kwa mzee azikwe huku niendelee na kazi. Hilo jambo kwa kweli lilikuwa kinyume cha utamaduni wangu. Nilivyorudi nyumbani huku ikawa nafasi yangu imechukuliwa na wachezaji wengine kule Utrecht.
Ndio.
Kwa hiyo nikakuta klabu mbovu sana baada ya kwenda kule ambayo inahitaji center forward desperately, ndio hiyo HERACLES.
HERACLES.
Ndio ndivyokuwa na HERACLES. Na mechi yangu ya kwanza nakumbuka, hata ukiangalia katika records tulifunga 4 kama hivi.
Aha.
Mimi nilifunga nafikiri nilifunga 3.
Na uliondoka kwenda HERACLES ukitokea klabu ya Pani au Yanga?
Ilikuwa natokea wakati huo ilikuwa Yanga imeingia katika mgogoro tayari. Na wakati huo tulikuwa na Nyota Afrika ya Morogoro, wachezaji wengi wa Yanga wakati huo tulikuwa tulihamia Nyota Afrika Morogoro.
Okay. Kwa hiyo ulivyoenda mara ya kwanza kwa majaribio ulitokea Yanga?
Hapana, wakati huo tulikuwa tayari.
Ila mechi iliyofanywa wakuone ni mechi ya Yanga na Molde FK. Aha, nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa. Naam, na Pan Africa ilinufaika vipi na uhamisho wako?
Haikunufaika.
Hapo sasa.
Haikunufaika. Haikunufaika.
Kwa nini ilikuwaje? Ulikuwa huna mkataba ama?
Taratibu zilikuwa hazipo. Unajua haya mambo ya mikataba na kadhalika yamekuja katika nchi za Kiafrika baadaye sana. Sisi ilikuwa ukipata nafasi kama hiyo umepata fursa nzuri tu ya kuendeleza maisha yako. Kwa hiyo ilikuwa watu wengi masuala ya mikataba inakuwa ni haimo makubaliano.
Na vipingamizi, mizengo ya TFF uliepukaje? Maana watu wengi sana walikwama kwenda Ulaya wakati huo.
Kumbuka mimi nilikuwa ni mmoja wa watu wa kwanza kabisa kwenda huko. Wakati huo alikuwa hatarajii hata mimi kama nitakwenda Ulaya. Kwa hiyo kulikuwa hamna pingamizi zozote. Baada ya mimi kwenda ndo watu wengine huko wakaanza sema hapana bwana. Hata mimi nilivyorudi huko kulikuwa na kati nilitaka nizuiliwe, lakini ikaonekana hapana bwana, huyu bwana tayari kishapata fursa ya kucheza huko na amerudi huko, haya na matatizo yote. Lakini kabla hapo kulikuwa hamna mategemeo ya mtu kwenda kucheza mpira Ulaya.
Ilikuwaje sasa wewe, yani ulivyokuja kibali wakati huo, si sheria za vibali zipo tangu wakati huo? Siku hizi tunaita ITC sijui.
Zilikuwa zipo. Zilikuwa zipo. Ndio zilikuwepo.
Eneo walikupatia fati safi kabisa.
Baada ya kuwa nimekaa kule katika majaribio muda mrefu Holland, na wamenipenda wale HERACLES.
Maana ilikuchukua muda, kuna mechi kama 15 kucheza.
Ilichukua muda. Ni kweli wakati huo kwanza communication ilikuwa haiko sawa sawa. Na hata Said El Mamri alipopata zile habari za kuwa bwana huku mimi natakiwa sana, ameletea kibali baada ya muda mrefu kukaa. Kwa hiyo hata ile siku ya mechi ya kwanza nilikuwa kama nimestukizwa tu, kibali kishafika, mechi inatakiwa icheze. Ni kweli kabisa vibali vilikuwa na matatizo wakati huo, lakini nilipata mimi baadaye.
Sawa.
Ulifanya vizuri sana HERACLES. Ulicheza mechi nyingi na ulifunga magoli mengi, ulikuwa mchezaji tegemeo sana wa timu na uliingia kwenye orodha ya wachezaji bora wa msimu. Nakumbuka ulicheza kwa msimu ule, ulicheza mechi 34, tano tu ukifanyiwa sub na haujawahi kuanzia bench.
Ndio kweli.
Ukafunga magoli 11.
Ndio, ni kweli.
Wewe kama wing midfield wakati huo ilikuwa kiwango kikubwa sana. Hata hivyo haukudumu kwenye hii timu.
Msimu ulivyokwisha nilipata ofa kwenda Marekani. Kumbuka siku hizo kulikuwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani, mtu mmoja akiitwa Henry Kissinger. Alitaka kupromote mpira alitaka kupromote mpira Marekani. Henry Kissinger alinunua wachezaji wengi sana kutoka nchi ya nje wakiamini kama Marekani mchezo ambao unapendwa duniani, kwa nini Marekani wasiwe nao? Kwa hiyo wakati huo ndio akina Pele alikuwa Marekani, Beckenbauer alikuwa Marekani, Chinaglia alikuwa Marekani na wengi wengi, na mpaka hata Jomo Somo South Africa alikuwa kule. Kulikuwa na wengi sana, kina Gerd Müller alikwenda kule Marekani. Kwa hiyo na mimi nilipata bahati ya kucheza Marekani. Kwa hiyo nilipata ofa kwenda Marekani, sikuchelewa, nikaikubali, nikaenda Marekani. Na nilicheza club moja ikiitwa New York Eagles. Hata ukiangalia labda katika Google utaikuta New York Eagles kwa nyuma. Na tulikuwa pale New York, Manhattan.
Okay, Manhattan.
Baadaye ndo baadaye klabu yetu ikahamia Albany. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya kuwa mimi kwa nini nimeondoka Uholanzi. Lakini wakati huo nilikuwa namilikiwa na Uholanzi.
Na huko Marekani na kwenyewe hakukaa sana pia, ukaondoka ukaenda Austria.
Mpira Marekani sikuupenda. Kwa kuwa nilikuwa najua future yangu ya mpira ishaharibika tayari. Marekani kulikuwa wakati ule promotion ya mpira ni kufuata pesa tu. Lakini sio serious football, kwa sababu kulikuwa na half time ya nusu saa, kulikuwa na mambo mengi yalikuwa Nusu saa.
Half time?
Alafu
How? Inakuwaje? Hebu tupe elimu hiyo. Nusu saa mnapumzika?
Maana yake wanaingia cheerleaders kama vile ilivyokuwa michezo mingine ya basketball, sio ya boxing. Wanaingia wanawake ndani, wana attract the fans. Sasa mpira huo ulikuwa bado mpya sana Marekani wakati mwingine unaulizwa maswali kwa bwana, what is dribbling like in soccer? Jambo ambalo watu wengi walikuwa walijui. Marekani kwa kweli haukuwa ni mpira wakati ule kama ulivyo hivi sasa.
Na huko Austria kwenyewe ulikuwa na timu gani na mambo yalikuwaje labda?
Austria mimi nilikuwa na club, nilirudi kutoka Marekani nikaenda Holland, nikawa nimepata ofa ya kucheza St. Veit ya Klagenfurt. Na ndipo nilipofika kule St. Veit baada ya kufanya vizuri nikashawishi viongozi wengine wa St. Veit kuwachukua baadhi ya wachezaji wengi maarufu ambao walikwenda Austria baada ya mimi kwa kule, kama kina Kasim Manara, Nico Njohole, kina Tostao, kina Matitu, Faya.
Ndio.
Na hawa ndio walionifanya mimi kule Austria nifanye vizuri.
Kumbe wewe ndio uliwavuta hao wenzako.
Mimi nilikuwa kwanza kwenda kule Austria.
Kina Nico.
Wote walikuwa dogo zangu hao. Kasim Manara, Nico, nakumbuka hata kaka yake Jamhuri Kihwelo, Musa, marehemu Musa.
Marehemu Musa Kiwelu.
Mpira kamili.
Naye alikuja kule.
Alikwenda kule.
Aha. Sawa sawa. Labda mzee nani ukiwa hapa Austria hapa. Ukiwa hapa Austria hapa. Ukiwa hapa Austria. Unakumbuka magoli mangapi ulifunga? Maana katika rekodi nilizotazama sijaona Austria magoli mangapi ulifunga.
Austria nilikuwa kwa kweli
Kwanza hicho kikosi unakiona mbele yako kwenye screen, hicho kikosi unakiona? Timu gani hiyo?
Hiyo ni HERACLES. Na mimi nili pale.
Wewe uli pale, ule ndio mweusi peke yake.
Wakati ulikuwa ndio nakumbuka wakati huu ilikuwa ni mwaka 1977. Kumbuka mwaka 74 timu ya Holland ndio ilikuwa imefika finalist ya World Cup na against Ujerumani. Na kikosi kile kile kaendelea mpaka 78.
Na wote walienda karibu wote walienda World Cup.
Wengi walikwenda World Cup. Mechi hiyo ilichezwa Mexico na Argentina. Wakati wenzangu wanakwenda World Cup wengine au mimi nilikuwa narudi nyumbani Tanzania huko.
Na ulivyotoka hapa Ukaenda AL NASIR (DUBAI).
Ndio.
Hii ni timu kubwa sana kule, na wakati ule wachezaji wengi wakubwa walikuwa wanachukuliwa kule.
Ni kweli. Ni kweli.
Hebu tuambie namna ulivyopata hii connection ya kwenda kule. Tumeona namna ulivyokwenda Marekani, tumeona namna ulivyokwenda Ulaya mara ya kwanza Uholanzi, na tumeona namna ambavyo ulifika Austria. Austria ulirudi Uholanzi ukapata ofa ukaondokea pale. Na huku Dubai na kwenyewe uliendaje?
Wakati ule wenzangu wengi walitangulia kwenda kabla yangu mimi Uarabuni, akina Haidari Abedi nakumbuka, akina Khalid Abedi, Jamil, akina Marehemu Kaungu na Marehemu Isiaka, wao walitangulia,
Isiaka Hassan Chuku.
hapana, Isiaka Kibene.
Isiaka Kibene.
Walitangulia kabla yangu mimi kwenda kule.
Marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Kibene.
Na walifanya vizuri sana. Lakini timu ya AL NASIR ikashawishika zaidi kuona kama chimbuko la wachezaji wengi ni kutoka Tanzania, wakatafuta mchezaji mwingine mzuri sana. Wakaambiwa bwana, kuna mchezaji mmoja ambaye sasa hivi anaishi Holland, anaishi Austria, Sunday Manara. Sasa ikatafutwa anwani yangu huku ikapatikana, akatafutwa mjumbe akaja akanifuata moja kwa moja mpaka Austria. Kwanza nilikataa kwenda Uarabuni kwa sababu nilikuwa mazingira ya Uarabuni wakati ule kimpira nikaona kama hatuishi. Lakini baada ya kushawishika sana na hali halisi ya kifedha, nikaona bora nikamalizia maisha yangu Uarabuni. Kwa hiyo alinifuata Jamili akaja akakuja Austria, akaniomba niende, nikakubali, nikaenda Uarabuni. Na baadaye kule nikashindwa kucheza kwa sababu sheria zikatungwa, wachezaji mpira kutoka Ulaya hawaruhusiwi kucheza ligi ya Uarabuni isipokuwa timu za kutoka wachezaji kutoka Afrika. Kwa wakati ule hatukuruhusiwa. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa nina mkataba tayari nikawa nimezuiliwa kucheza. Lakini vile vile kuna tatizo lingine, klabu yangu HERACLES ikakataa baada ya kujua kuwa mimi nacheza Uarabuni, ikakataa malipo ambayo Waarabu walikuwa wanataka kulipa kwa transfer zangu mimi. Kwa hiyo kukaa na mgogoro kidogo mpaka wakailazimisha AL NASIR ilipe pesa nyingi zaidi kwa ajili yangu mimi. Na moja sharti lingine, timu ya Uholanzi ije kucheza mpira Dubai, kwa ruhusa, kwa mimi nicheze half moja HERACLES na mechi moja nicheze AL NASIR.
Ndio. Afu ya pili ucheze na AL NASIR.
AL NASIR. Na baada ya hapo ndo nikawa tena lazima niishi Uarabuni.
Kwa hiyo ulikubaliwa na masharti yalifuatwa.
Nilikubaliwa, lakini nilikubaliwa baada ya siku chache baadaye zikatungwa sheria zingine na katika shirikisho la chama cha mpira cha Emirates, kama wachezaji kutoka Ulaya hawaruhusiwi kucheza ligi
Ya Uarabuni.
ya Uarabuni isipokuwa wachezaji kutoka Afrika wataruhusiwa. Kwa hiyo nimewekwa pale, lakini sikuwa nacheza mpira.
Sawa sawa. Na baada ya kucheza Ulaya, Amerika na Asia kule Uarabuni, nchi kubwa tu, mwishowe umeamua kuja kuishi Afrika.
Kweli.
Si kawaida ya watu wengi sana, na si wa Tanzania.
Ni kweli.
Hata wachezaji wengine wa Afrika wakubwa wanapomaliza maisha yao ya mpira huku Afrika kunakuwa nyumbani tu, wanasaidia wengine, lakini wao wanaishi moja kati ya sehemu walizochagua.
Ni kweli.
Kwa nini wewe uliamua kuja kuishi Afrika?
Kwanza niliamua kwenda kucheza kuishi nyumbani. Katika familia yetu ninaishi na mama yangu mtu mzima sana, na alikuwa hana mtu wa karibu sana kwake yeye kuliko mimi.
Ndio, ndio.
Mdogo wangu Kasimu alikuwa tayari anaishi Ubelgiji, na mdogo wangu wa kike anaishi Marekani. Alafu kwa kweli mimi nilikuwa maisha ya Ulaya sijayapenda sana toka zamani. Nilikuwa nikiona maisha ambayo si hujui mwisho wake utakuwaje.
Mkubwa wako lakini si yupo hapa mzee Kitwana? Sangeza kukaa na mama nabii mkubwa.
Kitwana mimi tunachangia baba mmoja. Mimi na Kitwana tunachangia baba mmoja.
Mama ni tofauti.
Mama tofauti.
Sawa sawa.
Lakini hata hivyo angeweza kumsaidia mama yangu kuishi naye. Lakini vile vile mimi mwenyewe maisha ya Ulaya kwa kweli nilikuwa siyapendi sana. Kwa sababu naamini kabisa mimi maisha mazuri ni yale maisha ya Afrika.
Kwa hiyo wewe na Kasim mnazaa mama mmoja baba mmoja.
Yeah, ndio.
Ila Kitwana ni baba mmoja. Aha, sawa sawa.
Matatizo ya Ulaya ni kwamba ukiwa mgeni una nguvu zako bado mjana, ni maisha mazuri, lakini ukiwa na utu uzima nguvu zikuishia, maisha ya Ulaya si maisha ambayo ya kuweza kuwa na amani.
Sawa. Umekuwa mchezaji wa timu ya taifa kwa kipindi kirefu, karibu miaka yote ya 70 kabla hujakwenda Ulaya. Nadhani mpaka kati ya 70 na 77 ulikuwa mchezaji tegemeo wa timu ya taifa.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Kitu kinachonipa shida, kati ya mwaka 79 na 80 ndio ulikuwa kwenye piki ya hali ya juu sana.
Kweli. Ni kweli.
Lakini kipindi hichi ndio ulikuwa hauitwi timu ya taifa.
Kwanza kulikuwa miaka huko nyuma kulikuwa hamna mfumo wa kimpira wa kuwaita wachezaji waliokuwa nje ya nchi. Baada ya kuona nchi zingine zimeanza hivyo, na sisi ndio tukaanza kuiga. Wakati huo tulikuwa hatuitani.
Mchezaji akiondoka akaenda Ulaya ni kama vile kaenda labda mbinguni au kaenda wapi. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi kwa chama cha mpira kuita wachezaji. Mambo ya kuitana wachezaji imeanza hivi miaka.
Nakumbuka kuna mechi Kasimu alikuja kucheza timu ya taifa na Sudani akapiga bonge ya bao ya tiktaka.
Ni kweli.
Tunatoa 1-1 na Sudani kwa 80 na ngapi ile?
Ni kweli, ni kweli alicheza mechi moja na Sudani nafikiri 80 na
Ilikuwa ni miaka hii ya 80 katikati, ulikuwa bado uko Dubai unacheza mpira. Ndio hichi kipindi ambacho uko Dubai.
hapana, nilikuwa nisharudi nyumbani tayari.
Ulikuwa usharudi nyumbani.
Wakati nishastaafu tena.
Aha. Basi walikuwa hawakuiti tu kwa sababu hizo.
Ni kweli kulikuwa hamna mfumo huo miaka ya nyuma, lakini mechi moja nimewahi kuitwa kwa klabu tena na bila kuwajali mambo ya wanachama gani, mechi ya Pan Africa na Vita. Nilikuwa niko Marekani nakumbuka 79 kama sikosei, mechi ya Pan Africa na Vita ya Kongo kutoka Marekani.
Ndio.
Na hiyo ilikuwa ni mechi ya kwanza kwanza mgeni kuja Mtanzania kutoka nje kuja kucheza mpira nyumbani hapo. Kabla huko ilikuwa hamna mchezaji.
Kweli kweli hiyo ilikuwa ni zamani, maana kule ulikuwa umesajiliwa na klabu au Marekani alikuwa sio memba wa FIFA.
Alikuwa ni memba FIFA. Huwezi kucheza.
Ilikuwaje ukacheza ligi mbili sasa klabu tofauti?
Ilikuwa hamna restrictions. Ilikuwa hamna restrictions, ilikuwa hamna observation.
Aha. Naam, sasa
Haya mabadiliko mengi yamekuja hivi karibuni ya sheria zimekuwa zimekaza
Muda unatupa mkono. Mimi nasema masuala yako hatuwezi kuyamaliza hata tukuite mara 10. Yaani kadri tunavyoongea hiki kinakuja kingine. Hebu tumalizie na hili moja. Umekuwa mchezaji mwenye rekodi ya kipekee ambayo hii rekodi yako haifutiki, ni wa kwanza kucheza Ulaya. Lakini mdogo wako Kasimu akaweka rekodi ya Mtanzania wa kwanza kucheza michuano ya UEFA. Hii rekodi imekuja imevunjwa na kijana Mbwana Samatta miaka mingi baadaye. Bila shaka unamfuatilia huyu kijana Mbwana.
sana.
Unamzungumziaje kukilinganisha na wachezaji wengine wa sasa labda?
Mbwana amekuwa juu ya kiwango kuliko sisi hivi sasa, kwa sababu anacheza katika wakati wa hivi sasa na ni mchezaji ambaye nafikiri anaitia Tanzania katika nuru ya mpira, japo ni bahati mbaya hana wasaidizi wengi wenye level yake, na mpaka wakati mwingine akicheza analazimika kufanya kazi ya midfield ambayo yeye hana uwezo nayo sana. Yeye anatakiwa kuwa aletewe mpira mbele ili kazi yake ionekane ni nzuri sana. Tumekuwa tunamtumia wakati mwingine kiasi anakuja kushuka nyuma kutafuta mpira, jambo ambalo mimi nafikiri sijui kama viongozi wanaliona, lakini mimi nilitarajia Mbwana angekuwa na mchezaji mwingine katikati ambaye mwenye umahiri zaidi wa kumhakikishia Mbwana anafuta magoli mengi, tungekuwa na uwezo mkubwa sana timu kufanya vizuri. Na hili jambo sijui nitalifikisha vipi katika ujumbe ili waelewe kwanza hili tatizo.
Ndio limeshafika hapo. Ndio umelifikisha.
Labda lingesaidia sana kwa sababu
Hapa uangalie chumbani kwako, upo kwenye chombo cha habari.
wakati mwingine Mbwana unamuona kabisa anakuja nyuma kwa sababu ya kule mbele mpira haifiki na mtu wa kumfikishia pale haipo, na nchi yetu haijajua ile tatizo kama tunatakiwa ile mpira imfikie yule bwana ndio aonekane mzuri zaidi.
Asante sana mzee Sunday Manara. Mimi niseme mzee Sunday Manara sasa. Nashukuru muda wetu umefikia tamati kwa leo.
Asante.
Basi sasa tena Mwenyezi Mungu akijalia, Januari kwenye Simba na Yanga tutakuita na magwiji wenzako kuizungumzia mechi ya Simba na Yanga, maana wewe ni kati ya watu wetu ambao ni kioo kizuri cha mechi ya Simba na Yanga.
Asante, asante Bwana Zuberi.
Naam, nilikuwa na Mohamed Ramadhani Manara almaarufu Sunday, mchezaji gwiji wa kipekee katika soka ya Tanzania katika awamu hii ya kwanza ya Sports AM. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, nikusihi usiondoke, kaa hapo hapo. Naitwa Mahmud bin Zuberi na kipindi ni Sports AM. Naam, nilikwambia usiondoke, baki hapo ulipo. Mahmud bin Zuberi kwa mara nyingine tena katika awamu ya pili ya Sports AM. Hapa nianze kwa kukuhabarisha machache tulionayo katika meza yetu hii baada ya kuachana na gwiji wa magwiji wa soka ya Tanzania Sunday Ramadhani Manara. Nikwambie tu kwamba sisi huyu ndio Pele wetu Sunday Manara. Ndio mwanasoka wetu mkubwa kabisa wa kihistoria. Ni namna tu ambavyo sisi wenyewe tunamchukulia. Sisi tuna mamlaka ya mpira hapa, ni yenyewe inavyomchukulia Sunday Manara, lakini mbele ya wapenzi wa mpira, wale waumini haswa wa soka, wanapaswa kufahamu kwamba Pele wa Tanzania ni Sunday Manara. Naam. Timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, leo inateremka uwanja wa Taifa pale saa 1 usiku kumenyana na Sudani.
Katika mchezo wa raundi ya mwisho ya mchujo wa kuwania tiketi ya kushiriki fainali za michuano ya ubingwa wa mataifa ya Afrika maarufu kama CHAN, ambazo hushirikisha wachezaji wanaocheza ligi za nchini mwao pekee. Kikosi hicho chini ya kocha Mrundi Etienne Ndayiragije kimekuwa na maandalizi mazuri kule. Hebu tusikie kidogo kinachoendelea kwenye mkutano na waandishi wa habari hapo.
Kesho.
Vijana wako vizuri, tumetrain vizuri. Kwa ujumla wake wako tayari kabisa kuitetea nchi yao kesho. Na chifu wetu, mwalimu mkuu, kuna program ambayo tumetengeneza kwa ajili ya mechi hii, tumeifanya vizuri. Labda niseme tu zaidi ya asilimia 95 tumefanya vizuri kama vile ambavyo program ilikuwa imepangwa kufanyika. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu akijali kesho kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Katika orodha yangu na wachezaji 12, ukiacha 11 wanaocheza na wale ambao wana nafasi kubwa, waambeni waje wengi wacheze na wenzao, wenzao wanawasubiri. Nawashukuruni sana.
Nahodha na kipa wa Taifa Stars Juma Kaseja amewahakikishia mashabiki kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho wakiwa na morali ya juu.
Morali ipo juu, morali ipo juu, na hii timu ni ya Watanzania wote. Sisi tuliopewa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi kwa muda huu ni Watanzania, lakini na nyie wote ni Watanzania. Kikubwa tushikamane, naamini hamasa ni kubwa, tuendelee kushikamana, tuipiganie nchi yetu. Naamini kila Mtanzania anataka kuona Tanzania inakwenda kule ambapo wengine wapo. Kwa hiyo tuhimizane, tusapotiane, kesho tukapate matokeo. Kipindi kile tuliwafunga tukawatoa, tukaenda kwenye fainali, lakini ilishapita. Naamini timu yao haitakuwa kama ile iliyocheza mwaka ule, na si timu yetu sio ile iliyocheza mwaka ule.
Kwa upande wa timu ya taifa ya Sudan, kocha wa timu hiyo Zdravko Logarusic amesema maandalizi yao yapo sawa, huku akiamini timu zote zitakazocheza zimebadilika tofauti na walipokutana awali. Logarusic, raia wa Croatia ambaye amewahi kuifundisha Simba, amesisitiza kuiheshimu Taifa Stars yenye wachezaji wengi wazoefu.
First we have to play against Tanzania national team.
Ni mara ya kwanza kwangu kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania naiheshimu, ni timu ngumu. Tayari imeonyesha uwezo wao dhidi ya Kenya. Kwa sasa wana mwalimu mpya, wana mipango mipya. Itakuwa mchezo mgumu kwetu. Hautarajii urahisi, lakini tutajitahidi kwa uwezo kupata tunachokitaka.
Tanzania na Sudan zimekutana katika michezo 23 ambapo Taifa Stars imepata ushindi mara 4 huku ikitoka sare mara 8 na kupoteza mara 11. Katika michezo mitatu ya mwisho ya timu hizi, Desemba 10 mwaka 2011, Tanzania ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0 na Sudan katika michuano ya Afrika Mashariki na Kati. Pia Novemba 25 mwaka 2012, Tanzania ilifunga Sudan mabao 2-0 katika michuano hiyo. Mara ya mwisho Tanzania na Sudan zilikutana Juni 2 mwaka 2013, ambapo katika mchezo huo wa kirafiki timu hizo zilitoka suluhu.
Naam, taarifa hiyo inayosomwa na Baba Ivanka Ray Nyamuyula inatuambia nini kuelekea mchezo wa Taifa Stars leo. Ni taarifa ya jana, lakini nazungumza mchezo ambao utafanyika leo. Kwa haraka nikwambie tu baadhi ya mechi ambazo zinafanyika za CHAN leo, ukiondoa mechi ya Tanzania na Sudani, ni Ethiopia wanawakaribisha Rwanda, Niger na Ivory Coast, Ghana na Burkina Faso, Jamhuri ya Afrika Kati na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Equatorial Guinea na Kongo, Togo na Nigeria, na Madagascar na Namibia, Zimbabwe na Lesotho na Eswatini na Zambia. Naam, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes leo naona itateremka uwanjani mjini Kampala, Uganda kumenyana na Ethiopia katika mchezo wake wa kwanza wa kundi B, michuano CECAFA Challenge Under 20. Ngorongoro Heroes baada ya mchezo wa leo watarudi uwanjani Jumanne kumenyana na Kenya kabla ya kumaliza mechi zake za kundi B kwa kupambana na ndugu zao Zanzibar Septemba 26. Hatua ya robo finali itafuatia Septemba 29 na nusu finali itachezwa Oktoba 2 na finali yenyewe michuano hiyo itafanyika Oktoba 5 mwaka huu. Naam. Ligi kuu ya Tanzania bara sasa, timu ya Kagera Sugar jana imeendeleza wimbi la ushindi baada ya kuwachapa wenyeji Mbao FC 1-0 uwanja wa Simkiruma mjini Mwanza, bao pekee la kiungo wa Wesu Wesu dakika ya 38. Kikosi cha Mecky Maxime kikishinda mechi ya tatu mfululizo na zote ugenini, 2 Mwanza. Na zote kanda ya Ziwa. Mechi nyingine za ligi kuu jana, JKT na Mtibwa Sugar bila bila, na Mungo na Mwadui bila bila, Ndanda 1-1 Singida na Mbeya City pia 1-1 na Ruvu Shooting. Nikupake sasa kuhusu mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta. Jana kwa mara ya kwanza Amepewa kitambaa cha unahodha akiongoza Genk kushinda 3-1 dhidi ya KV Ostende katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji, uwanja wa Luminus Arena. Jana Samatta hakutumbukia nyavuni, lakini alikuwa na kazi ya kuwatengenezea mazingira ya kufunga wenzake mabao hayo matatu. Na mchezaji mwingine wa Tanzania kiungo Himid Mao Mkami, Ninja huyu jana hakuwa na siku nzuri baada ya timu yake ya NP kuchakazwa 4-0 na wenyeji Pyramids katika mchezo wa ligi ya Misri. Himidi akapumzisha dakika 58 akimpisha Mahmoud Salah katika mchezo huo. Himidi yupo katika klabu mpya NP baada ya kuachana na klabu ya Petrojet ya huko huko Misri. Wachezaji wengine wawili wa kimataifa wa Tanzania, beki Nickson Kibabage na kiungo mshambuliaji Simon Msuva. Leo timu yao Difaa Hassan El Jadid inateremka uwanjani kumenyana na timu ya Ittihad Tanga katika mchezo wa ligi kuu ya Morocco. Kama unavyoona hapo kushoto kabisa ndio Nickson Kibabage ambaye ameungana na Msuva msimu huu akitokea Mtibwa Sugar. Msuva mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga anaingia katika msimu wa tatu Difaa Hassan El Jadida. Tuondoke sasa nyumbani na Afrika kwa ujumla, twende mbele. Barcelona jana imechapwa 2-0 na Granada katika mchezo wa La Liga uwanja wa Nuevo Los Carmenes. Mabao ya Ramon Aziz dakika ya pili na Alvaro Vadillo kwa penalti dakika ya 66. Lionel Messi aliingia akitokea bench kwenye mechi hiyo kuchukua nafasi ya Carles Perez kipindi cha pili baada ya kuwa nje kwa muda mrefu kutokana na maumivu. Matokeo mengine ya mechi za La Liga siku za jana, tazama kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita yamebeba matokeo, hali kadhalika pamoja na ratiba michuano mbalimbali. Katika ligi ya England jana, Man City amefanya balaa. Kiungo Bernardo Silva amepiga hat-trick kwa mabao yake ya dakika za 15, 48 na 60. Manchester City wakishinda 8-0 dhidi ya Watford kwenye ligi kuu ya England uwanja wa Etihad. Mabao mengine ya Man City yamefungwa na David Silva dakika ya kwanza, Sergio Aguero kwa penalti dakika ya 7, Riyad Mahrez dakika ya 12, Nicolas Otamendi dakika ya 18 na Kevin De Bruyne dakika ya 85. Matokeo zaidi ya mechi za ligi kuu ya England katika TV yako hapo, utazama chini kwa makini kabisa, kama umepoteza sindano utaona nani kashinda kafanya nini jana. Ni hayo nilofanikiwa kukusanyia kwenye meza ya Sports AM hii leo. Nikwambie tu kwamba leo Watanzania tunacheza na Sudan. Watanzania kwa umoja wetu. Watanzania naam, kuna story ya Lukaku tayari imeshaisoma Salim bwana. Naam. Tayari bwana Salim. Nikwambie kwamba leo Watanzania kwa umoja wetu katika nchi yetu, katika jiji letu la Dar es Salaam tunacheza na wachezaji wa Sudan. Wao kikundi chao kama wako wengi ni si zaidi ya 30. Tunahitaji matokeo mazuri dhidi ya Sudan. Lazima tuonyeshe umoja wetu. Twende tukawaunge mkono wachezaji wetu pale ama timu yetu, tumiminike kwa wingi uwanja wa Taifa pale, tukaujaze uwanja, tukashangilie kwa nguvu, kwa sababu unaambiwa shabiki ni mchezaji wa 12. Tuwape nguvu vijana waitandike Sudan mapema tu. Mambo ya kusubiri paka kwenye mikwaju ya penalti sasa inatosha. Sasa hivi anatakiwa tumcharaze Sudan angalau 3 safi kabisa, ili tujiwekee mazingira mazuri kwenye mchezo wa marudiano. Tufanikiwe kupata tiketi ya kwenda kucheza michuano ya CHAN baada ya kuonja utamu wa kushiriki fainali za mashindano makubwa mwezi Juni mwaka huu kwa timu yetu kwenda Misri kwenye AFCON. Kwa hivyo nikuombe Mtanzania mwenzangu leo hapo ulipo, baada ya mambo yako mengine yote, tukutane Taifa. Sasa nawageukia swaiba zangu watatu, Jemedari Saidi Kazumari, mchezaji wa zamani ambaye pia kwa sasa hivi ni anatokea Radio NTV FM, anakuja kuchangia huku Azam TV. Ni kwa sawa sawa?
Kwa sawa sawa.
Nashukuru. Katikati naye Ramadhani Mbwaduke. Ramadhani Mbwaduke ni naibu mhariri mtendaji wa magazeti ya Uhuru Publication ambayo iliandika wachezaji wa Yanga wamegoma. Na kule ni Amiri Mhando, mhariri wa gazeti la michezo la Spoti Leo kutoka kampuni ya TSN, wachapishaji wa magazeti ya Daily News pia na Habari Leo. Kwa Ramadhani Mbwaduke pamoja na gazeti la Uhuru tunapata Mzalendo na Burudani ambayo limeshaanza.
Yeah. Taanza karibuni.
Alitaanza karibuni. Na ndugu zangu, kikubwa leo ni Taifa Stars, lakini kuna message imetumiwa hapa. Kuna mtu ananiambia Tanzania bwana, Mtu mpaka awe namna gani sijui ndo wamthamini. Mtu kama Mzee Sunday ndo ilikuwa sasa kumuona kwenye matangazo ya makampuni mbalimbali wa mwezi kwa namna nyingi. Lakini kuna mtu katajwa hapa, yule katajwa yule ndo wanamuona maana kuliko mzee wetu. Jemedari, unaizungumziaje? Imekaje? Imekaje? Hebu niambie, wewe ni mchezaji wa zamani.
Ni system tu, system za ambayo imetawala mpira wetu mpaka sasa haijawapa thamani wachezaji wa zamani. Sio Mzee Sunday Manara peke yake, yeye anabaki kuwa icon kama alama ya Watanzania kwenye mpira kusema ukweli, lakini wako wengi wa mithili ya yeye, na tumewaona namna ambavyo wakipata matatizo mengine, kwa mfano wakiwa wakiumwa. Kuna wachezaji wakubwa wameumwa hapa mpaka wamekufa katika namna ya kwa kweli ya kusikitisha. Lakini pia mimi nimewahi kushuhudia pia wachezaji wakubwa wanazuiwa hata kuingia kiwanjani tu. Nimewahi kushuhudia na kuambia kwa macho yangu, siku moja mtu anamzuia Madaraka Selemani, unajiuliza Madaraka Selemani na Simba iko inacheza siku hiyo, lakini mtu kang'ang'ania tena kafuatana na Mohamed Hussein. Mohamed karuhusiwa, anazuiwa Madaraka Selemani pale, anauliza brother vipi? Anaambiwa babu kazuiliwa. Unaenda kumwambia mtu, siku moja nimemkuta pia amezuiliwa mzee Alo Mwitu, tena alikuwa anafanya na kazi TFF, lakini watu wanamzuia Alo Mwitu asiingie kiwanjani.
Alikuwa dereva muda mrefu pale.
Kwa hiyo ni system. System tumezungumza siku moja hapa na Fikiri Magoso. Wakati tunatoka naye hapa anasema aendi Taifa kwa sababu anamtaja mtu kwa kumtaja kabisa na anaishi naye Temeke, anasema nikienda Taifa ananizuia. Huyo mtu kupiga danadana nne hawezi, lakini Fikiri Magoso kacheza timu ya taifa, kacheza Simba, kacheza Reli, kila mtu anajua, anamjua Fikiri Magoso. Akifika pale kwa sababu yeye kaambiwa hapa mtu asipite, kwa hiyo anamzuia Fikiri Magoso asiingie kiwanjani tena mechi ya Simba ambayo wakati Fikiri anacheza huyo alikuwa anaendelea kukaa getini hapo hapo. Kwa hiyo ni utaratibu, hatujawekea utaratibu ambao unawaheshimu na kuwatambua wachezaji wetu wa zamani.
Wiki
Yes, haiwezekani kumtambua huku kila mtu, lakini wachezaji wana madaraja, wana levels. Wale ambao wana level kubwa, kwa nini tusitengeneze?
hii kile chama chao kinawasaidiaje? Kukutana ina utaratibu nini? Zile atakuwa na ID basi kwa sababu wanafahamika.
Forget mi ndo
Alafu most of them wa amacha, wamecheza mpira amacha kipindi kile.
nasemaje Mahmudu, achana na chama. Sawa. TFF ya sasa katibu mkuu ni mchezaji mpira wa timu ya taifa. Level ya timu ya taifa. Si ndio? Thamini tu hao watu kwa level yao, hauwezi kumchukua kila mtu.
National team player at least, yeah.
Lakini tena mwenye jina au aliyeperform, weka vigezo vyovyote, utawapata tu wakina Fikiri Magoso, utawapata wakina Sunday Manara.
Tena si wengi kwanza, ni wachache walioko, wengi wanafanya mambo yao mengine.
Alafu ukiulizwa watakwambia sasa hivi unajua kwa nini hawaendi. Hata mzee Sanders anaweza kukwambia bana, utaratibu wa kwenda kiwanjani uanze kumbembeleza mtu nao ni mgumu.
Bwana, kuna message imetumiwa hiki na Omari Hussein Kiga kaka kuona, unamjua? Omari Hussein alivyokuwa Yanga aliitwa Kiga, alifananishwa na Kevin Kiga. Baadaye alipokwenda Simba akamwita kaka kuona.
110. 110.
110. Alitumia message anambia basi baada ya kutoka kule kufuzu sijui ile AFCON walivyochezwa akafuzu. Omari unajua alikinukisha, unajua japo sijui ya kuassist ya kufunga, lakini alikuwa yule Omari na yule Ngulungu walikinukisha sana sana yani. Umeelewa? Anakwambia walivyorudi zawadi walizopata ni kuvishwa shada ya maua tu, zaidi zaidi Mzee Peter Tino ndo alipewa bilioni 5 na Mheshimiwa Magufuli.
Sasa ndio used.
Lakini sijui kwa kuongezea kwa jemedari hapo, rais aliyepita wa TFF kabla ya huyu, kabla ya yule, alikuwa mchezaji wa zamani wa kiwango cha juu sana. Sasa pengine labda ilikuwa nafikiri wakati ule ulikuwa ni wakati ambao angetengeneza msingi mzuri.
Hatumtaji, tunazungumzia General TFF kwa sababu hata rais wa TFF wa vipindi vilivyopita na wenyewe pia walikuwa ni watu wa mpira. Hii si swala la mtu, ni swala la kile taasisi yenyewe kuwekea utaratibu kikundi fulani cha wachezaji wa timu ya taifa.
Ndio maana ndio maana mimi nimezungumzia utaratibu mzima.
Ndio nasema sasa, ndio nasema.
Tenga, si Mzee Ndolanga, si wamepita sijui Jamali Malinzi, si Aden Rage, lakini wenyewe wote wameshindwa kuiweka system ambayo inaweza ika accommodate wachezaji wa zamani wenye viwango au wenye thamani kubwa wakapata namna ya kuingia kiwanjani.
Hata Rage ujue mchezaji wa mpira.
Kilichowezekana ni kuhakikisha kwamba wachezaji wengi hawawezi kwenda kuingia pale kwa sababu ya levels ya elimu, iwekwe degree ndio kigezo cha kuingia kwenda kufanya kazi pale, kwa sababu hata CAF FIFA hakuna rais wa FIFA kwamba awe na degree wala CAF, isipokuwa hapa imewekwa kwa sababu wachezaji tena watakuja kusumbua baadaye. Hivi vitu bwana hivi.
Wallahi mimi kuna siku nafsi imenisuta bwana Jemedari, umesikia? Simtaji jina la mchezaji. Alikuwa dhaifu hali na kama eneo kule kule Temeke. Mimi nakwenda na kadi yangu ile ya TFF kubwa nimeiweka hapa kimikwara nini na picha naingia. Yule bwana akapigwa tenki na kijana mmoja sasa hivi ni mmoja kati ya Wahusika wa timu ya taifa kwenye technical bench, akampiga tenki pale tena anamsukuma kabisa, na huyo mchezaji 90th alikuwa mchezaji muhimu sana katika timu ya taifa.
Bana.
Sasa yani alimpiga tenki bwana, amemzuia bwana, hamna bwana. Mimi na deserve vipi kuingia hapa for free, afu yule anaachwa na anakwenda kuangalia mechi gani?
Nchi bwana hii.
Kwa tunacheza sijui na timu, ilikuwa mechi ya timu ya taifa tena, sijui na timu gani ule uwanja wa Uhuru ule. Iliniuma, ilinibidi niingie. By then nilikuwa nakwenda kutumikia chombo cha habari, nimetumwa, lakini leo iliniuma sana. Anyway, tuachane na hayo basi, kama ni ujumbe kufika ama wakati wa kuyafanyia kazi ukifika, inshallah Mungu atasaidia.
Naam.
Manake wakati mwingine kwa sisi wa Afrika tunathamini mila na desturi zetu. Kuna kitu tunasema laana, wakati mwingine inawezekana tunazitafuta wenyewe. Unadhani Maradona anapewa heshima gani kule mpaka leo Maradona tena mimi nasemaje, kwanza kiuadilifu ule Maradona ule alikuwa hataki kuonekana hata mbele ya jambo moja la yafai.
Ndugu yangu. Kama ingekuwa huku kwetu tena na unga anavuta si nini, ingekuwa tena huyu si mvuta unga bwana huyo.
Ye unga anavuta mpaka leo yule mzee ana umri kama wa mzee Sande, umenyelewa? Anapiga kipuli, anagonga pensi afu totos bitches.
Lakini akifika sehemu heshima yake kubwa.
Anyway, jemedari, timu ya taifa leo inacheza pale uwanja wa Taifa na Sudan. Sudani ni watu ambao tumezoeana kiasi fulani katika level ya klabu ya timu ya taifa, na Sudan na sisi tofauti yetu ni kidogo sana. Wao kwa kiasi kidogo mno wachezaji wao kucheza nje. Hata ukienda kwenye mechi zile ambazo sio za chani, tunafahamiana wote wachezaji wao, yani nasema kwa maana kwamba wao base yao pia iko nyumbani na sisi pia base yetu iko nyumbani, kwamba kuwakosa wachezaji wawili watatu wanaocheza nje kwa Tanzania hakupunguzi kitu chochote. Hebu niambie nini matarajio yako mchezo wa leo pale uwanja wa Taifa?
Mimi naamini kwamba sisi tuna nafasi kubwa ya kuweza kuibuka washindi kwenye mechi ya leo, lakini tusidharau, ni maeneo ambayo tumecheza pamoja kwa muda mrefu na nadhani ni miaka ya karibuni tu, lakini walikuwa wanakujaga huko kwenye CECAFA kwenye kucheza kwenye mashindano na mara kwa mara tulikuwa tukicheza nao wanatubabaisha sana.
Wanakuja
Kwa hiyo sio timu ambayo tunaweza tukasema moja kwa moja kwamba tunaweza tukaenda tukawalalia tu alafu tukaondoka. Lakini pia utaratibu wao ni tofauti sana sisi. Sudani kuna wakati inajihesabu kama nchi ya Kiarabu, wana namna yao ya wanashindano mashindano ya Kiarabu na pia wana namna yao ya kuendesha mambo ambayo ni tofauti sana na sisi.
Wana mashindano mengine wanashiriki Kiarabu.
Sisi tumetoka kuzungumza tu hapa jinsi wachezaji wetu tunavyowafanya, lakini pia wao wana utaratibu wa kugroom wachezaji wao ambao pia ni tofauti na sisi. Na sasa hivi sisi tunaweza kusema kwamba tuko kwenye channel nzuri ya kugroom wao watu na tunakwenda nao sawa sawa. Ndio maana tunapata the likes ya Kevin John, tumekuwa tukimdiscuss hapa off record, lakini pia nataka kuiona ni mechi ambayo wao wanataka kuilipiza kisasi. Tumemsikia Juma Kaseja nahodha na goalkeeper wa timu ya taifa akikumbushia namna tulivyotoa wakati wa Masio Maximo, na wao hiyo pia wataiweka kichwani mwao, wana faida na wao na wenyewe kwamba wana Rogarosik ambaye ameishi Tanzania, anajua mpira wa Tanzania, kwa hiyo lazima atawaandaa wachezaji kulingana na vile anavyojua Taifa Stars. Akiwa hapa amewahi kuiona Taifa Stars ikicheza, kwa hiyo ana nafasi pia ya kuiona sasa hivi kwamba akapredict, au pia kwa sababu dunia imekuwa kama kijiji, ana rekodi ambazo Taifa Stars imecheza, ana videos, amekaa amewafundisha, kwa sababu hayo ni maelekezo ambayo mwalimu anatakiwa kutoa kwa timu yake kuhusu timu pinzani, kiwanja, washabiki wake walivyo, timu inavyocheza, hata akimjua refari tabia zake zipi. Kwa hiyo hiyo kitu atakuwa amefanya na amefanya katika advantage. Sisi advantage yetu kubwa ni ile aliyosema kaka yangu Juma Mgunda kwamba watu waje, yule mshabiki wa 12 ambaye ni sisi, kwanza kiingilio kinatu favor rais. Twende tukapambane kuwashangilia wachezaji wetu tushinde, lakini wachezaji wajue sisi mwisho wetu ni kushangilia tu. Wao ndio ambao na askari tuliowatuma ku execute kile ambacho mwalimu amekuwa akikifanya, kurekebisha makosa yaliyotokea dhidi ya Kenya, kurekebisha makosa yaliyotokea dhidi ya Burundi. Tumeshinda yes, lakini kulikuwa na makosa ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi yasijitokeze kwenye mechi hii ili isiwe advantage kwa timu ngeni.
Nashukuru Jimmy Kazumari. Mbwaduke Bardi, vipi wewe?
Yeah. Baridi wapi wakati?
Au nimeanza na wewe vibaya. Yanga watafuteni uhuru.
Hapana.
Naam, Ramadhani Mbwaduke, beki ya kulia, sehemu ambayo imeonekana, yani inaonekana hapako sawa sawa.
Yeah.
Kama utakumbuka kwenye mechi ya kwanza na Burundi ile kufuzu World Cup qualifying, mechi ya kwanza Hassan Keso alisema alikuwa haja train na wenzake, akapangwa Aliyepangwa ambaye uliona kilichotokea mechi ya marudiano akapangwa Hassan Kessy, palikuwa shwari. Leo tunacheza CHAN baba, Hassan Kessy yuko Burundi, yuko kwao Zambia, na leo Nkana anacheza huko Zambia. Hapa leo patakuwaje? Kwa kukumbusha walioitwa, tuna Boniface Maganga, tuna yule Haruna Shamte, nadhani ni hao.
Mimi na matumaini bado kwenye eneo hilo kwa sababu mwalimu aliyewaita anawajua vizuri sana, kwa sababu huyo Maganga nadhani amesha kufanya naye kazi KMC, sio?
Sawa sawa.
Na Mbao pia. Kwa hiyo Maganga ni mzoefu, hajapata tu nafasi kipindi cha kutosha hapa siku za nyuma, kwa sababu kuna watu wana excel vizuri zaidi, kwa sababu katika soka mwalimu anachukua yule anayeona kwamba ana perform vizuri zaidi. Tunajua muda mrefu Kapombe ni miongoni mwa ambao akiwa fit anachukua namba, lakini Maganga
Kapombe kwani hayuko fit?
Nazungumzia general, tangu Maganga alipoibukia kwa viwango vya juu sana nadhani 2017, kwa sababu ile ni product ya Mash kule kama sikosei.
Ndio.
Lakini mara zote manake kuna kupona mtu anaonekana zaidi, kwa hiyo alikuwa anakosa kuonekana sana, lakini sio mtu mdogo mdogo kihivyo. Kwa hiyo na kwa sababu Ndairagije anamjua vizuri, ni matumaini yangu kwamba atafanya vizuri tu kama amemuita.
Lakini pia kumuongezea Rama, Maganga alikuwa kwenye national team tena ya mtoano ya Chani ya 2017 kwa Mwalimu Mayanga, na alicheza dhidi ya Rwanda hapa Mwanza na Rwanda kule ambako kule tulitoka kwa sababu hapa tulitoka 1-1,
17
Tulitolewa.
Kule ilikuwa 0-0.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba nafasi hiyo haiwezi kuwa shida sana, na kwa ujumla kama alivyojawa na matumaini mwenzangu kuhusu kufanya vizuri, mimi pia napata matumaini zaidi kwa sababu Sudani kiangalia kwenye kikosi chao kwa mfano, kwa kuongezea tu ni kwamba timu nzima wote wale ukichukua magoli waliofunga kwa 16 mpaka dakika hii kwenye timu yao ya taifa, chukua yani wachezaji wote, na katika hayo 16 mchezaji mmoja ambaye sio striker, ni beki anaitwa Arthur Tahir, ana goli 6 katika hayo 16 ninayosema ya timu nzima, contribution kwa timu ya taifa. Kuna kiungo mwingine anaitwa, ni wajina wangu, anaitwa Ramadhan Algar, yeye ana magoli 5. Sasa chukulia katika magoli 16 wachezaji wawili wana goli 11 na hawa hamna striker. Yaani napata matumaini kwa kuangalia takwimu kwamba tuna nafasi kwa sababu timu nzima na aliyecheza mechi nyingi yupo pale. Kuna kiungo mmoja yeye amecheza mechi nyingi kidogo zaidi ya 30, waliobaki wote amecheza sana mechi 4 kwenye timu ya taifa. Wengine ni ndo itakuwa
Unajua maana yake ni nini? Wanatokea chini.
Yes, you are very correct, kwa sababu au nawataja kwa mfano magoli 6 na miaka 22 kabisa.
Na hao ndio wabaya zaidi, wana kiu.
Sasa wanakutana wabaya zaidi pia. Ndio maana kuna Gadil
Sawa.
Ila Bin Zuberi, kabla ya nani, mimi nilikuwa nafikiri pia pengine mwalimu ana wigo mpana kwenye kama kutakuwa na tatizo kwenye upande wa kulia, bado anaweza kuwa na chaguo la Erasto.
Michael.
Kwa sababu
Erasto si mtu wa katikati sasa hivi.
Ni flexible.
Sawa, lakini anaweza akacheza huko kwa sababu Boniface kwa nani Boniface pia ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi nyuma, licha ya kucheza pembeni anaweza akacheza hata katikati. Kwa hiyo pengine akiona kama kuna kuwa hali haiendi vizuri, basi Erasto anaweza kuwa chaguo sahihi kwangu mimi.
Hivi pale kuna ukishamuondoa Erasto ama Kevin Yondan pale katikati, nani mwingine acheze?
Idi Mobi.
Mobi.
Aha.
Timu iko vizuri timu yetu, kwa hiyo mimi wala sioni tatizo.
Ndo kazi yake.
Sawa, Amiri kwako sasa. Safu ya ushambuliaji nayo haikufunga dhidi ya Kenya kwenye mechi zote zile mbili. Sasa hivi tutarajie nini leo labda?
Bin Zuberi, katika mechi ambazo naziona kwangu mimi ni ngumu, hii ni ngumu. Kwanza tuna timu ambayo kwenye viwango vyetu kidogo ni tofauti na hizi mbili ambazo tulikuwa tumecheza nazo za mara ya mwisho hizi, kwa maana hii ya kuwania kombe la dunia pamoja na hii ya CHAN. Lakini timu yetu kwa ujumla sasa hivi tumekuwa yani yule striker baada ya kuondoka ya kutokuwepo Boko, kidogo tumekuwa watu ambao safu ya ushambuliaji imekuwa ni ya
Boko.
Legalega.
kubahatisha. Lakini ameibukia kiungo mshambuliaji Nado. Umeona mechi ya mwisho ambayo amecheza na Burundi, ameonyesha uwezo fulani hivi. Kwa hiyo mimi naamini bado tunaweza tukapata matokeo. Bado kwenye safu ya ushambuliaji tunaweza tukapata matokeo, sio Nado tu, lakini hata ukimwangalia Idi Chilunda, ingawa amekuwa aliingia nani kwenye mechi ya nani ya mwisho ile, bado naye ni mtu ambaye anaweza akatoa mchango mkubwa kwenye timu yetu tukapata matokeo.
Sawa. Jemedari, tufunge huu mjadala kwa kukurudishia wewe tena nani kwa nafasi yako. Wewe ni mwalimu wa mpira, upo karibu zaidi na timu mazoezini. Hebu mscoop Etienne, ingia kwenye mawazo yake, tupe kikosi cha kwanza tarajiwa.
Juma na mpinzani yuko peke yake, yuko na Metacha.
Tena Metacha.
Yuko na Metacha. Oh, it's obvious Juma yuko vizuri, captain ana uzoefu. Ukiwa na hodha wako yuko sawa, ana uzoefu, yuko vizuri, lazima aanze. Boniface Maganga, Shabalala na Gadiel wote wapo eh?
Yeah, wapo.
Gadiel Michael. Mechi ya nyumbani unataka Gadiel Michael, Kevin Yondani na
Rasto.
Erasto.
Erasto Nyoni.
Kude.
Namba 6 Jonas.
Jonas atakuwepo. Mimi nataja viungo, sitaji numbers. Nataja viungo.
Sawa, twende.
Kuna Jonas yupo, Salumu Abubakar
Shwaboy.
Mudathir what?
yupo, Mudathiri si yupo? Na Mudathiri nafikiri hao watatu.
Na Domayo pia yupo.
Washambulia Frank. Yes, mwache tu. Mwache awepo.
Makame nani?
Nimwache benchi hapo.
Mwache awepo huko alikokuwepo.
Huyu meneja huyu bwana, huyu meneja bwana.
Mwanangu kabisa huyo, lakini wacha akae kwanza. Idi Nado kama alivyosema Shabani yuko na nani mastrika?
Lianga.
Shabani Ayubu Lianga.
Lianga.
Shabani tu. Shabani Lianga alicheza mechi iliyopita. Shabani Lianga kushoto. Yaani washambuliaji watatu, midfield watatu na
Hapo Hassan Dilunga hujamweka hapo, ndio kosa lako kubwa ulilofanya.
Hassan Dilunga yupo. Midfield wanatosha.
Kocha si yeye sasa kwa nini?
Kocha mimi, midfield hao wanatosha.
Yaani World Cup aanze afu Chad akae nje.
Yes, inawezekana.
Kocha ndio wewe. Of course sawa, okay.
Kocha ni yeye.
Inawezekana.
Naomba niheshimu maamuzi yako.
Inawezekana, inawezekana.
Sawa sawa.
Hiyo unaweza ukaanza kwenye World Cup, mpango kazi ukoje?
Yeah.
Unaweza usianze kwenye chani, mpango kazi ukoje? Kwa sababu nikupe mfano mmoja, Rama amezungumzia hapa mamidfielder wa timu ya Sudan ndio wanaongoza kufunga, mmoja goli 6, mwingine goli 11. It doesn't mean kwamba haina washambuliaji wazuri.
Yes.
Inategemea namna gani mnacheza.
Sawa, tukimbie kwenye mijadala mingine kwa pamoja tuseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars.
Amen.
Na Ngorongoro nao leo wana mechi ya kwanza kabisa ya CECAFA Under 20. Huku ndiko ambako tunatarajia kuwapata wachezaji baadaye wa timu ya taifa. Selection ya wachezaji ni ambao tunawafahamu, wengi wametoka kwenye club za hapa nchini na wengine tayari wako Premier, wapo vikosi vya kwanza na wengine ni junior ambao wameonyesha ukomavu. Hebu tuambie matarajio yako kwenye kikosi cha Zuberi Katwila katika mechi ya kwanza leo Ramadhani Mbwaduke. Wanacheza na Ethiopia wa Habesh.
Ukiangalia kikosi chetu pia wachezaji waliopo ni under 20 lakini wamepata exposure ya kutosha kwenye klabu zetu hizi. Ukiangalia maana hapo unakuta kina Nixon Kibabage anatoka Jadida
Hayupo kwenye timu, nafasi yake imechukuliwa na mchezaji anaitwa Kevin Pius John.
Bado mule mule. Huyo sasa ananukia nukia Genki kama ata qualify kwenye majaribio. Ni kiasi kwamba pia nayo inanipa matumaini kwa sababu kama ninavyosema wachezaji wengi ukiangalia wanatoka KMC, wanatoka Yanga, wanatoka Simba, wanatoka Azam, Mtibwa, ni nafasi yao sasa.
Mtibwa na ndo wengi.
Yes, Mtibwa.
Na Simba pia imetoa
Yes, wengi wanatoka kwenye Premier League.
Premier League.
Wanapata exposure ya kukutana na wachezaji ambao tayari wameshamachua. Ukiwa nao karibu unafanya mazoezi na Boko, unafanya mazoezi na kina Shiboub, unafanya mazoezi na kina Molinga. Kuna vitu unatakiwa uvigain. Sasa ni wakati wa kuthibitisha na kuonyesha namna gani umemachua ili uvuke stage sasa kutoka ile under 20, mwisho wa siku ufikirie kwa senior team. Kwa hiyo haya yote yananipa matumaini vile vile kwenye mechi dhidi ya Ethiopia, kwa sababu wote tuko kwenye ukanda huu wa CECAFA na michuano ya CECAFA. I believe tunaweza tukafanya vizuri.
Amiri, leo vipi wa Habesh, tutawachapa?
Kama alivyosema Rama hapa ni kwamba kwenye tumekuwa tukifanya vizuri sana katika hatua hizi za timu za vijana. Kwenye mashindano kama hayo ya vijana, mara nyingi wachezaji wetu kuanzia ile ya under 17 na ile under 20 huwa tunang'ara sana tena, ingawa baadaye mambo yanakuja kubadilikia wanapokuwa wakubwa, pengine ni kwa sababu tunashindwa kujua, ni wachache sana wenye uwezo wa kuhimili pressure ya mafanikio. Unaweza ukapata mafanikio hatua fulani, ukifikia sasa kuihimili ile inakuwa tabu kidogo. Kwa hiyo mimi naamini vijana wetu, nitangulia kusema yani wamejipanga vizuri, lakini pia mwalimu Katwila yuko Mtibwa, ana vijana wake pale ambao kati ya timu ambazo huwa anazipenda kwenye kucheza mpira vizuri, Mtibwa ni mojawapo.
Wanaweza.
Kwa hiyo naamini mfumo ule atauleta kwenye Ngorongoro, tutaenda kufanya vizuri zaidi.
Shukran.
Lakini pia nafikiri tuna Kabwili ambaye sasa hivi Kabwili ameondolewa.
Shukran. Ameondolewa kwenye timu, hayumo.
Sawa.
Ameondolewa kwa sababu maalum.
Yeah.
Sawa. Lakini naamini waliopo watafanya vizuri.
Sawa, nashukuru sana. Waliopo watafanya vizuri kweli kabisa. Nashukuru sana. Jemedari, tupitie ligi kuu kwa haraka haraka. Kagera Sugar wameendeleza wimbi la ushindi bwana. Ugenini. Tena mechi zote kanda ya Ziwa wanapiga tu. Jana bwana Mecky Maxime yuko vizuri mwaka huu.
Ni kweli Mahmudu, lakini kwa ruksa yako niseme tu alichokisema wenzangu ni kwamba Kama kuna timu ambayo haitakiwi kutuangusha basi ni under 20.
Ruksa.
Yeah.
Ni timu ambayo imepitia chaneli nzuri ikiwa under 17. Wakati wanakwenda Gabon, manake theluthi tatu ya wachezaji hao ni wale waliokwenda Gabon.
Kwenda Gabon.
Sawa? Wamecheza mechi zaidi ya 30 kabla hawajakwenda Gabon kwenye mechi za kimashindano. Wamerudi kiasi kikubwa kikacheza under 20 iliyopita. Ndio wako hawa. Yaani ni wao wanaotakiwa kuonyesha kwamba kilichofanyika wakati ule, wakati tunawagurumu na kuwachezesha mechi ile, kina faida.
Real meaning of investment.
Kina faida. Yaani ni wao. Maana unajua kuna hatua inafika, sio tena mwalimu, ni nyie wachezaji, you have to decide. Wao wanatakiwa watuonyeshe kwamba kwa kuwagurumu wakiwa na Shime na Kim na kazi iliyofanyika, wamekwenda hawa mpaka Korea, sio wapi, wamepelekwa kote China, wamekwenda kucheza Marekani, sio wameenda India, wapi wamekwenda.
India.
Kwa hiyo ile sasa ndio ina reflect mashindano makubwa kama haya.
It's time to show us. Okay, sawa.
Wasilete mambo mengine yoyote.
Sawa, umesomeka.
Haya.
Hebu nani sasa tuje hapa kwenye nani ligi kuu. Mecky Maxime anachapa tu.
Nimeona mechi zote mbili za jana zilizokuwa zinaonyeshwa na Azam TV. Nimeona ingawa ni kwa wakati wakati, unatoa huku unaweka huku, lakini kwa kiasi kikubwa nimeziona zote mechi kwa asilimia kubwa. Nimeona pia matokeo ya mechi zingine. Ni mechi moja tu imetoa ushindi. Mechi zingine zote zimetoa sare.
Draw. 2 za bila bila, 2 za 1-1.
Yes, twende kwanza kwenye mechi ya Mecky Maxime. Nimeiona Mecky kwa mechi nilizoziona jana na baadhi ya mechi ya timu za kawaida ziliko kwenye katikati ya table. Ambazo ndo timu nyingi. Naweza kusema kwamba bwana, jana nimepata tafsiri nyingine kidogo. Ligi yetu ni ligi nyepesi. Mahmudu, mimi nataka kusema ukweli kabisa, ligi yetu ni ligi nyepesi na timu nyingi zinalingana uwezo. Ikitokea ukaipata timu kama inavyocheza Kagera Sugar, flowing ya mpira wenyewe, jinsi watu wanavyopasiana, ile akili tu ya kujua kwamba nifanye nini sasa hivi hapa, nimpasie mwenzangu pasi iweje, makadirio unaotakiwa uipige pasi, nguvu naiwekaje nyuma ya mpira, nikifika hapa ni cross inapigwaje. Kuna vitu unajua unavitegemea kwenye mpira kwamba yule anapopata mpira kuna kitu fulani unakitegemea kukifanya, akikifanya kinyume na vile zaidi ya mara tatu unaona kwamba yule uwezo wake mdogo, au akikifanya kitu exceptional unasema ah, yule mchezaji mzuri. Sasa ukiangalia mpira ulivyokuwa unachezwa, wale tatizo lao Kagera ni moja tu, kama wataendeleza vile walivyocheza flowing ya mpira kupasiana, lakini wakiongeza speed, wakiwa na nguvu, sio ajabu wanaweza wakafika kule walikofika KMC msimu uliopita. Katika sasa hivi katika timu za kawaida nilizoziangalia, it's the only team ambayo unaweza ukaona wanapasiana pasi zinafika zaidi ya 8. Yaani nimeangalia JKT na Mtibwa, my friend, nimekaa nilikuwa nitamani nione timu moja wakipasiana mpira wao kwa wao zifike pasi 5 na haikutokea mpaka mpira unaisha. Mechi ambayo imeisha bila bila. Mecky ana kikosi kizuri. Nadhani baada ya kuona alitakiwa kushuka, amekitengeneza kikosi ambacho yupo Zawadi Mauya ameongezeka, yuko aliofunga goli Awesu Awesu kuwepo kwenye timu, yuko striker mwingine katoka Lipuli pia.
Msukosuko. Awesu.
Vijana wamemrudisha center back wao captain aliocheza jana, alikuwa anacheza Mbeya City. Ana kikosi ambacho kusema ukweli anaye Abdalla Seseme ambaye alikuwa anacheza Mwadui. Wana kikosi kusema ukweli cha vijana wa Kitanzania wadogo ambao wanatamani kucheza mpira, wanapasiana vizuri, hata kwenye kukaba wanarudi wanakaba vizuri, isipokuwa spidi, nguvu na ubunifu eneo la hatari bado ndo vitu ambavyo vinatakiwa wavifanye, waonyeshe wao ni timu ya Premier League. Timu zingine kusema kweli unaangalia unajiuliza. Jana nimesikia Nurdin mtangazaji wa Azam TV anajiuliza, anasema sidhani, sijui huyu alikuwa anataka kufanya nini pale. Na ilitokea incidents tatu. Unajua Mtibwa wamepata fouls tatu kipindi cha kwanza, zimepigwa na wachezaji watatu tofauti. Amepiga Haruna Chanongo, amepiga Aidan Mhesa, sijui Ismail Aidan Mhesa, amepiga Rifat, lakini huoni hata alikuwa na aim gani. Mtu analibutua tu, maana hiyo ni timu ambayo haiko organized. Yaani hamjui nani kwenye timu yenu ndiye anayehusika na kupiga fouls, ndiye anayehusika na kupiga kona. Yaani set pieces zote anapiga nani, hamjui. Kila mtu tu anajaribu, tafikiri mko mazoezini. Kwa hiyo ukiangalia ni ligi kuu inakusikitisha.
Asante Jemedari. Ramadhani Mwaduka, Jemedari kaongea mambo mengi na kwa ujumla kama amegusia ligi kuu mechi zote.
Yeah. Yeah.
Labda tu niambie kwa muktasari, nini kinaikuta Mtibwa sasa wanakwenda mechi tatu mfululizo bila ushindi, mabingwa hawa mara mbili mfululizo wa ligi 99 na 2000. Labda kumkosa kocha wao kwa muda mrefu Katwila labda.
Inawezekana kwa namna moja au nyingine, japo sidhani kama ni sababu kubwa sana, kwa sababu kuna mechi mojawapo alikuwepo Ni mechi na Simba kama
Kwa nini sio sababu kubwa sana?
Mechi mbili zote alikuwepo.
sio.
Zote alikuwepo.
Alikuwepo. Kwa hiyo kama tukizungumza hilo tunazungumzia mechi moja ya jana.
Mechi ya Lipuli peke yake ndo yule jamaa alikuwa yupo on charge kwa muda, lakini baada ya hapo alijiunga na timu akitokea kwenye kambi ya
Yes.
Ni kweli.
Kambi ya timu ya taifa.
Ngorongoro, alikuja
You're
Sawa sawa.
kuiongoza timu, hakuiandaa timu.
right, you're right.
Timu ilikuwa inaandaliwa na Mwangata
Ni kweli.
You're right.
Sikia.
kwa muda, timu ilikuwa na Mwangata.
Mimi sisemi kwamba hiyo sio sababu, lakini siweki 100% kwa sababu basi ilitakiwa basi na alizokuwepo pia inani. Lakini pia tusisahau kwamba mechi alizoanza nazo pia ni tough.
So, samahani kidogo, unafikiri kwa nini Yanga wameanza msimu vibaya?
Ni ligi kuu Tanzania bara hamna.
Hapana, wewe nijibu swali langu straight, usilete usikopeshe.
Maandalizi ya msimu.
Nafikiri unataka kusema kuhusu maandalizi ya msimu, kocha alichelewa.
Sitaki kusema wewe, mimi nimekuuliza tu swali.
Sasa kama nimeniuliza swali nikubalie jibu langu kwamba hii ni Premier League, kila timu ina nafasi ya kushinda na kufunga.
Swali langu ni kwamba kwa nini Yanga hawafanyi vizuri au wameanza kwa kusuasua msimu?
Sasa ukubaliana na jibu langu. Strikers Yanga ni tatizo. Hiyo mechi unayotaja na Ruvu, nakupa takwimu. Yanga kila baada ya dakika 5 walishuti.
Sawa, nashukuru jemedari.
Sasa unanikatiza sasa, umeniuliza shehe wangu. Walipiga mashuti 18 on target, hakuna goli.
Bwana yake
Wale Ruvu walipiga shuti 3, 2 on target, 1 off target, wakashinda.
general team, sijazungumzia mechi na Ruvu. Msimu huu Yanga haijakaa sawa, watu wanasema pre-season, mwalimu alichelewa, hakuja kuandaa timu, ndio anaozungumzwa. Nataka wote tukubaliane kuhusu umuhimu mwalimu katika timu.
Of course hilo liko wazi, ni kweli kabisa. Mimi hata hivi nalikubali, isipokuwa anasema mengine ni kuna factors nyingine, hilo pia ni mojawapo. Kwa mfano hiyo ya Yanga na Ruvu, na kutajia kwa takwimu kwenye mechi katika dakika 90 Yanga wamepiga shuti 18. Si ndio?
Hatuzungumzii mechi na Ruvu, samahani. Mechi na Ruvu haturudisha nyuma kidogo.
Sawa. Ndio mechi yenyewe Yanga waliocheza ya ligi wakafungwa.
Msimu Yanga sio ligi tu, kwa general hata kwa mashindano ya Afrika inakwenda inavuka, lakini mwenendo wake si mzuri.
Athari kweli ipo, kwa sababu ni vyema kocha akafocus katika klabu yake au katika timu ya taifa. Ndio soka la kisasa lilivyo. Ni kwamba analala na kuamka anawaza timu yake, kama ni timu ya taifa, kama ni klabu yake. Hili pia kwa Mtibwa liko wazi, kwa sababu kocha mkuu sasa hivi pa majukumu na Ngorongoro.
Sawa.
Matokeo yake timu inafanya vibaya. Hivi ikifanya vibaya, maana yake timu ikifanya vibaya mtu responsible.
Unakumbuka msimu uliopita Bakari Shime kilichotokea JKT?
Nikumbushe.
Ilikuwa wakati msimu unaanza, wakati wa maandalizi ya msimu, timu ilikuwa sijui nyanda za juu kusini kwenye matayarisho, yeye yuko na moja kati ya timu za
Yeah.
Yeah.
vijana Burundi sijui kwenye mashindano.
No, sio timu ya vijana, ilikuwa timu ya wanawake.
Timu ya wanawake.
Timu ya wanawake alisafiri nao kwenda CECAFA.
Anakuja huku yeye timu ya kuitayarisha, akaanza kusuasua, mwisho wa siku alimuondoa mapema.
Inakuwa shida. Wanamuondoa. Kwa asa, lakini cha kuongezea tu kwenye hii ligi ametoka kuzungumza Jemedari vitu vya msingi sana kuhusu quality ya ligi yetu.
Anyway, that can't be excuse. Sawa. Na muda unatupa mkono, muda unatupa mkono.
Jana mechi zote
Tumalizie na ile la ligi kuu na Amiri, twende kwenye mada nyingine ya tatu. Amiri Mwando, unadhani hata kama Mtibwa haridhishwi na TFF kukaa na mwalimu wao kwa muda mrefu, wanaweza wakapaza sauti?
No. Ina maana huo ni kama wenyewe kuna makubaliano, mimi naamini kuna makubaliano.
Unadhani to be honest, unafikiri Azam na Mtibwa wanafurahia kutokuwa na walimu wao kwa muda mrefu, watu ambao wanawalipa mishahara wafanye kazi za timu zao?
Kwa hiyo kama Mtibwa sasa kama wewe Bin Zuberi, kama wewe mfano una kitu ambacho wewe mwenyewe ndio mwenye matatizo, yani kwa mfano wewe unaona hutendewi haki alafu husemi, basi wewe utakuwa na matatizo.
ndio mwajiri.
Mimi kwangu mimi naamini kwamba wao wameliona, waliamini kabisa kwamba huyu kocha anaenda kwa ajili ya kuitumikia timu ya taifa, msaidizi wake atafanya kazi.
Hebu Ramadhani msikize Ramadhani kidogo.
Kwa hiyo sidhani kama kuna nani hivi.
Ramadhani kama Rama na jambo la kuongea, Rama kidogo katika hilo.
Mimi bahati mbaya nachotaka kuongea ni kwamba kama tulivyosema ni kwamba ukishaona mchezaji, manake mwajiri ni Mtibwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Zuberi alikuwa hana uwezo wa kwenda Ngorongoro bila maridhiano kati ya mwajiri. Kwa hiyo kama anavyosema Amiri, ambacho nilitamani sana ukisema ila sijapata nafasi.
Hivi ukishabishana na TFF kwa mfano, ukaambia bwana sisi hatutaki, kinachofuatia unafikiri ni nini?
Mimi sidhani kama wanabishana, hawabishani.
Mimi sidhani kama TFF wanaweza kuwa labda
Jemedari kidogo.
Katika hali ya kawaida walimu wanaajiriwa na vilabu. Na tuwe wa kweli na wawazi. Klabu hawezi kukubali imwajiri na mlipa mshahara kama sasa hivi hawa wote wamechukuliwa ni interim tu. Sawa?
Interim.
Na wanakosa kwenda kufundisha timu zao. Vilabu haviwezi kuridhika. Ila haviwezi kuja kusema. Lakini kiukweli hawaridhishwi. Kwa mfano Katwila anakaa muda mrefu Dar es Salaam, timu ina train Morogoro, alafu anakuja siku ya mechi tu kuja kusimamia timu pale. Mtibwa hawezi kuridhika. Huo ndio ukweli. Kwa mfano hivi Azam ingekuwa inacheza mashindano, kwa sababu timu yao wao hawachezi mashindano.
Sio anacheza mashindano. Azam sasa hivi hapo kwenye matayarisho, Mwinyi Zahera tangu watoe draw, Mwinyi Zahera ametulia na timu yake.
Mechi ya kimataifa. Yes.
Anapanga anayapangua. Wakati huo huyu mwingine yuko busy na national team.
Na kikubwa Mwinyi katoa draw ya 1-1, Azam imefungwa. Inatakiwa ikashinde mabao mawili ndio shughuli iende.
Azam hawawezi kuridhika, lakini hawawezi kuja kusema kwamba haturidhiki. Huo ndio ukweli.
Sasa huo sasa ndio udhaifu sasa. Kama wewe unaumia halafu usemi, hiyo sasa ndio udhaifu.
Unaumia afu useme.
Ndio maana Mahmudu, kama jana unakumbuka, nilisema hivi,
Ndio maana mimi nasema
Jamani, mimi naomba tuyaache
ngoja
sisi kama
haya.
nikwambie, ngoja niseme
tunawataka hawa.
Naomba haya tuyaache.
Bin Zubeiry,
Nimeombwa niwaombe tuyaache.
Sasa ushauri next time topic tamu kama hivi usiweke mwisho mwisho vidakika viwili.
Lakini mimi naamini kwamba klabu zimeruhusu.
Sawa, bwana nani Ramadhani Mbwaduke, hapo hapo kwako.
Yeah.
Mbwana Ali Samatta wiki hii ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya mabingwa Ulaya.
Yes.
Pili kufunga katika ligi ya mabingwa Ulaya.
Yeah.
Haya ni mafanikio makubwa kwa huyu mchezaji. Je, wewe unazungumziaje mafanikio haya? Huyu sasa hatuwezi kumwita mwanasoka bora wa muda wote wa Tanzania? Hiyo ndo mada yangu.
Kuna maswali mawili hapo umeniuliza. La kwanza ni obvious, ni jambo zuri na ni motivation kwa vijana kama kina Kelvin na Mbwana ana deserve. Hata safari yake ukitoka ashaikuwa mwanasoka bora wa Afrika wanaocheza ligi za ndani, ashachukua Champions League ya Afrika akiwa na Mazembe ambayo ni rekodi pia, na hivyo anaendeleza tu rekodi rekodi rekodi. Hata msimu uliopita wamechukua ubingwa wa Ubelgiji, hiyo ni rekodi, mchezaji wa Tanzania kuchukua ubingwa abroad Ulaya. Kwa hiyo ni mwendelezo wa records. Amepata fursa na anaitumia kwa usahihi. La pili controversial kwa sababu ukitaka utoe uamuzi mfano mchezaji gani bora, kitu cha kwanza lazima ucreate vigezo, uviweke pale. Alafu unaanza kutiki kwenye vibox. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta kweli Mbwana anakuwa bora kama unavyosema, lakini inategemea na vigezo ulivyoviweka. Hapa sasa hivi unatoka kumzungumzia kompyuta. Kuna vigezo ukiviweka anaingia Sunday Manara. Kuna vigezo ukiviweka anaweza kaingia Mambo Sasa. Kwa hiyo it depends. Wewe unataka kuweka hiyo, unaweka vigezo. Ndio vyote ilivyo duniani katika soka. Lazima uweke vigezo, alafu sasa ndo unaanza kuchukua wale nominees wa fit kwenye vigezo. Kwa hiyo nashindwa kusema moja kwa moja.
Amiri Mhando, Mbwana Samatta ndiye mwanasoka bora wa muda wote wa Tanzania mpaka sasa.
Naam. Amezungumza vizuri sana Mbwaduke. Kwa sasa hivi, kwa vizazi hivi. Mimi nazungumzia kwa vizazi hivi.
General, kwa muda wote, kwa kigezo cha mafanikio.
Wanasema kwa vizazi hivi vya sasa. Nisikilize, kwa vizazi hivi vya sasa ambavyo vimebahatika kumuona Mbwana, havikumuona mtu wa watu wengine wa nyuma, wala haihitaji kuwa na nani kwamba Mbwana ni mchezaji wa wakati wote. Lakini pia wapo mafanikio, wala mafanikio yake, nasema mafanikio yake Bin Zubeiry,
Ubora ni mafanikio. Unamzungumzia mshindi wa taji la ligi ya mabingwa Afrika, unamzungumzia mfungaji bora wa ligi ya mabingwa Afrika, unamzungumzia mchezaji aliyeshiriki klabu bingwa wa dunia, unamzungumzia mchezaji ambaye amecheza kombe la UEFA, amecheza ligi ya mabingwa Ulaya na kote amefunga magoli.
Nasema kwa takwimu hizo, kwa rekodi hizo, wala haina ubishi. Ni mchezaji ambaye anastahili hizo sifa ulizozisema na ndio mchezaji wetu wa muda wote.
Haya, Jemedari, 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 is Samatta?
No.
Why no?
Mimi bwana nimeona wachezaji bwana.
Kwa kigezo cha mafanikio.
Wala mimi ni general overview.
Kwa mafanikio nasema.
Mimi ni general overview. Mimi mawazo yangu mimi kwa wachezaji niliowaona. Juzi hapa siku moja
Hatuzungumzii viwango. Unajua hata huyo Ronaldo,
Ronaldo.
Cristiano anaweza kuwa overall player wa Portugal kwa mafanikio yake, zile tuzo nyingi za Ballon d'Or, sio? Lakini ukitaka kumlinganisha na mafundi wengine wala kutokea Ureno, unaweza ukaona kuna watu Ronaldo hawajawafikia kabisa.
Hicho ndio kigezo changu mimi.
Mimi mpaka leo naamini ile peak ya Figo Ronaldo hajaifikia. Lakini tunapoangalia zile alizookota okota na kutundika, tunakwepaje kusema huyu ndo na ndio.
Kaka Mahmudu. Mahmudu. Usimeniuliza mimi mawazo yangu mimi kama Jemedari Saidi, mimi siangalia amepata tuzo, amecheza siku la bingwa, sijui amecheza huko Ubelgiji akashinda, sio amecheza wapi.
Ndio.
Mimi nasema wachezaji nchi hii nimewaona. Umezungumzia hapa, ulikuwa unazungumza nafikiri wiki iliyopita na ndugu yake Mzee Sande Kasim. Ndio mchezaji wa kwanza zungumzi tu kucheza katika timu ya watu wa Ulaya na dunia. Sawa, miaka ya 80 huko. Na siku moja nilipata story kutoka kwa Msanifu Kondo, katibu mkuu wa DRFA, alikuja akamwambia World Cup inayokwenda ya 86 kuna mtu tumecheza naye kule anaitwa Diego Maradona. Huyo mtu kama atacheza vile alivyocheza huko anakokwenda anakwenda kufanya balaa. Na kweli Maradona akaenda World Cup ya 86 ndo akawa nyota wa dunia. Kasim amecheza naye kwenye timu ya Ulaya na dunia. Sawa sawa mzee. Sasa huyo mtu alikuwa anacheza huko. Sawa babu, timu ya Ulaya na dunia. Leo ukiniambia bali bwana Samatta kushinda, ameshinda mchezaji bora wa Afrika wa ndani, sio amefanyaje? Mimi hivyo vitu wala mimi nimeona wachezaji wakiwa wanacheza. General overview no, lakini kwa sababu yeye ameshinda klabu bingwa Afrika, amefunga, sio amecheza Champions League ya Ulaya, amefunga goli, sio amefanya nini, mimi wala simkatai. Lakini kwa general overview no, utaniua bure.
Na ndio sababu nataka kuambia kitu kimoja Bin Zubeiry, kwa maana ya nani ya kawaida hapo wanayozungumzia nani Jemedari ni ile ambayo nilikuwa nataka kuisema mimi kwamba pengine kwa rekodi ambazo zipo na watu sasa hivi wanakwenda, hii ni dunia mpya kabisa kwamba watu wanakwenda kwenye rekodi. Lakini sasa kwa sababu wengine walicheza, hakuna hizo takwimu, hakuna vitu vingine, basi aendelea kubaki hivyo na itakuwa hivyo.
Sasa okay, Ramadhani Mbwaduke nisaidie. Mimi sibishani na nyinyi.
Yes.
Wala sitaki niwapinge. Lakini mwisho wa siku watoto wa Samatta watakuta vile vitu vimetundikwa.
Anastahili.
Lakini kwa Sunday tutakuta makaratasi HERACLES, New York,
Hizo ni tamaduni tu.
Ndio maana Mahmudu, kama unarejea kile nilichosema mimi mara ya kwanza, inategemea vigezo unaweka vipi. Yaani msimu uliopita unajua mwanasoka bora wa dunia ni nani? Luka Modric. Luka Modric, hamna cha Messi, hamna Ronaldo. Kwa sababu gani? Kuna vigezo vilivyowekwa, yeye ana miti kwa wakati ule. Kwa hiyo kuna vigezo ukiviweka hivi, unavyoviweka hivi, Samatta anaibuka juu, si ndio? Lakini
Mimi naomba kitu kimoja, naomba kitu kimoja. Tuiombee timu yetu ya taifa leo inacheza na Sudani.
Hilo la msingi.
Tujivunie Samatta.
Leo wewe dua yako ya kutupa ushindi Chamazi, dua ya kutupa ushindi leo Ramadhani Mbwaduke. Bismillah.
Kuna msomi mmoja wa Kiarabu anasema idha kunta fi amri fakum fihi. Maji mkiavulia nguo sharti miaoge, kwa sababu tumeavulia nguo bila shaka tutashinda. Mwenyezi Mungu tujalie sisi waja wako ambao tumekuwa tukipata maumivu mengi uwanjani, basi leo tuendeleze tupate furaha, ili walau na sisi twende tena CHAN tukishiriki kwa mara ya pili katika michuano hii na kutujengea mwendelezo mzuri katika mafanikio ya mchezo ambao tunaupenda sana kama taifa. Mwenyezi Mungu tujalie.
Amen.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Amin. Naam, ni dua ya Sheikh Ramadhani Mbwaduke huyo.
Bana, sio shehe bwana.
kutoka kwani shehe maana yake nini?
Shehe cheo
Basi endelea.
Kiarabu tu hichi. Unaweza kuwa namna hiyo, huyu muoga tu Makonde. Naam. Sports AM nafikia tamati namna hii kwa dua nzuri kabisa ndugu yetu Ramadhani Mbwaduke, mhariri na naibu mhariri mtendaji wa Uhuru Publication. Mimi naitwa Mahmoud bin Zubeir pamoja na Ramadhani Mbwaduke, nilikuwa na Amiri Mhando na Jemedari Kazumari. Nikwambie endelea kutazama Azam Sports 2 pamoja na chaneli nyingine mbalimbali za Azam TV. Sisi ni soka, burudani inaendelea.